Naam, tukiwa kwenye masuala hayo hayo yanayofungamana na siasa, ni kwamba chama cha Jubilee kimebadilisha rasmi sura yake kwa kuanzisha nembo mpya na kuwachagua viongozi wapya. Jimmy Angwenyi amechukua mahala pa naibu wa rais Daktari William Ruto kama naibu kiongozi wa chama hicho, huku mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni akiteuliwa kuwa katibu mkuu mpya wa chama hicho kuchukua mahala pa Raphael Tuju. Chama hicho kinatumai kuwa mabadiliko hayo yatakifanya kuwa thabiti katika muungano wa Azimio la Umoja.
Wanaokubali wamepata.
Njiwa anayeruka na tawi la mzeituni mdomoni ndiyo nembo mpya ya chama cha Jubilee baada ya kuidhinishwa rasmi katika mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la chama hicho katika jumba la KICC. Chama hicho pia kilibadilisha kauli mbiu yake na kuwa mbele pamoja kutoka kauli ya hapo awali ya tuko pamoja ambayo ilihusishwa na naibu wa rais William Ruto. Marekebisho hayo mapya katika chama hicho kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pia alishuhudia kuteuliwa kwa viongozi wapya. Rais Uhuru Kenyatta aliidhinishwa kuwa kiongozi wa chama hicho huku Jimmy Angwenyi akiteuliwa kuwa naibu wake kuchukua mahala pa naibu wa rais William Ruto ambaye aligura chama hicho na kubuni chama cha UDA.
Jubilee Party resolves to terminate all forms of cooperation and or coalition with political parties that promote policies and or ideologies that do not align with those of Jubilee Party.
Chama hicho kilimuhifadhi Nelson Dzuya kuwa mwenyekiti wake huku David Murathe akisalia kuwa naibu wa mwenyekiti. Jeremiah Kioni ndiye katibu mkuu mpya wa chama hicho ambapo anachukua nafasi ya Raphael Tuju ambaye huenda akajitosa katika siasa za uchaguzi.
To be Secretary General managing the headquarters of the party and also pursuing my other political engagement and also doing some other work ambaye amenipatia nataka nifanye.
Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa chama hicho kingali imara na dhabiti.
Jubilee ilipatiwa mandate na wananchi wa Kenya kuongoza. Kama chama imewahi kujenga zaidi ya kilomita 12,000, hiyo ni chama ambayo imekufa ama ni chama ilikuwa kwa kazi? Tulikuwa kwa kazi ama tulikuwa tumelala?
We have been having this perception that Jubilee Party is dead. Jubilee Party has been reduced to a regional party or a tribal outfit. But even by the kind of leadership that today we have endorsed as the delegates, it confirms that Jubilee continues to be a national party.
Hii sio Jubilee ile ya kitambo. Hii ni Jubilee pamoja na wengine. Is a coalition. And coalition must accommodate everybody. Lazima tu accommodate ODM, PNU, lazima tulete hizo rangi zote ili tukuwe na serikali yenye ina reflect vyama vyote.
Chama hicho cha Jubilee kimeungana na vyama vingine vilivyo na muungano sawa chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Huku chama cha Jubilee kikipata sura mpya na nguvu mpya, Rais Uhuru Kenyatta ana matumaini ya kwamba hata ingawa atakuwa anaondoka afisini baada ya uchaguzi mkuu, chama hicho bado kitasalia katika serikali chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja. Nancy Okware nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka katika majengo ya KICC.